Na tutaviambukiza vingi. Ili mradi tu tunahitaji kanuni na sheria ifuatwe. Hawawezi kusimamia kanuni na sheria watupishe. Kwa sababu mpira wanauongoza kihunihuni sana. Tumechoka kupelekwa pelekwa wanavyotaka wao.
Sio kwamba nyie mmeona Simba kwenye ubora sasa mnaona mtafute sababu ya kujificha.
Ubora gani alionao Simba? Unaweza ukanitajia ubora hata kwenye engo tatu tu, kwamba kwenye timu ya Simba kwenye engo mbili au tatu Simba ni bora kuzidi Yanga.
Back to back uzioni. Mpaka sasa kafungwa na timu moja tu, tena ni Young Africans. Na wenyewe ukiwauliza nakwambia lile goli wamejifunga.
Wamefungwa na Young Africans kwa sababu Young Africans refa hawezi kufanya ujinga. Refa afanye ujinga kwenye mechi ya dabi ya Yanga na Simba waone.
Kwa hivyo ukiona Simba wanapata matokeo,
Refa kahusika.
lakini mechi ya juzi mbona kama Singida kafungwa kihalali kabisa, Liza.
Basi ni wewe peke yako unayesema kwamba Simba kashinda kihalali. Of course goli la Simba ni goli halali, lakini vipi kuhusiana na momenti za Singida zote?
Kumbe nyie hamna shida na goli la Simba.
Goli la Simba si hatuna shida nalo, ila alitakiwa afe goli tatu. Okay, anyway, sema kama angecheza penalti mbili au penalti moja. Wewe ulitegemea penalti zote tatu kama angecheza?
Basi mimi nataka unielezee labda kwa yule ambaye anasikia sikia tu juu juu Singida na Simba, scenario nzima iliyotokea katika uwanja mpaka watu wanasema kama hawatojibiwa barua zao basi hawachezi. Scenario nzima iliyotokea katika leo mchezo.
Unajua kinachopelekea tangu Singida amepanda, tangia msimu juzi amekuwa akikutana na Simba. Kuna sintofahamu nyingi baina ya Simba na Singida, hasa kwa upande wa marefa. Wanakuwa hawako upande wa Singida. Yaani hawako upande wa mchezo, ila wako upande wa timu moja. Timu yenyewe ni Simba. Maana yake wanakuwa wanachezesha kwa maelekezo. Kwa nini nasema wanachezesha kwa maelekezo? Tangu msimu umeanza, kwa scenario hizi wanazozifanya marefali dhidi ya Simba, unagundua kuna mazungumzo yaliyofanyika kabla ya msimu kuanza baina ya Simba, TFF, bodi ya ligi na mamlaka ya marefali wanaohusika na marefali. Kuna mazungumzo yaliyofanyika. Ndio maana hivi vitu tunaona vinaendelea. Kwa nini nasema hivyo? Naomba unitajie refa hata mmoja aliyechezesha mechi ya Simba ikawa na sintofahamu afu refa akachukuliwa hatua.
Si wanafungiwaga tunaonaga.
Kwa msimu huu naomba unitajie refa mmoja tu aliyechezesha mechi ya Simba ikaleta sintofahamu akachukuliwa hatua. Jafet Smart alimpa Namungo kadi nyekundu ambayo haikuwa kadi nyekundu. Kadi ikafutwa, refa hajafungiwa wala hajaadhibiwa. Mechi na Pamba, Pamba wamesawazisha goli, tukaambiwa Kamara kafanyiwa faulo. Ili hali Kamara kagongana yeye na beki wake. Hakuna kilichotokea pale, Simba kashinda goli moja. Mechi na Mashujaa dakika 15 na penati mbili za mchongo. Vuta picha, Simba ndo angekuwa anaongoza lile goli moja. Alafu muda umepotezwa vile vile. Alafu Mashujaa anashambulia. Zingeongezwa dakika 15. Mashujaa angepata penati kama alizopewa Simba.
Kupoteza muda.
Mashujaa juzi kwenye mechi na Singida. Muda kama alipoteza hakupoteza.
Alipoteza.
Mbona ziliongezwa dakika 5? Na muda anatibiwa Kamara ni dakika 5 golikipa kutibiwa, si ndio? Lakini ziliongezwa 5. Ina maana muda uliopotea ni wa golikipa kutibiwa peke yake, si ndio? Kumbe sasa kuna maelekezo baina ya Simba, TFF na bodi ya ligi na mamlaka ya marefali. Kuna mazungumzo yalifanyika kabla ya msimu kuanza. Kwa nini nakwambia hivyo? Kabla ya msimu kuanza, Young Africans alikuwa anacheza michuano ya kimataifa, alikuwa anaanzia hatua za awali. Yanga, Coastal Union na Azam. Ahmed Ally alinukuliwa akisema, sasa hivi hatusikii matatizo ya kibinadamu. Umeelewa? Subiri warudi. Maana yake alikuwa anawalenga marefa, si ndio? Ally Kamwe akasema, akaandika kwenye ukurasa wake, mamlaka za mpira mnatumia nguvu kubwa kuhakikisha mpira wetu unaendelea. Lakini kuna mechi ambayo inakuwa inahusisha timu moja. Kila ikicheza lazima kuna sintofahamu, vyombo vya habari, wadau wa mpira wanazungumzia. Tunahitaji mchukulie hatua. Ally Kamwe amepigwa faini ya milioni 5. Naomba unipe utofauti wa maneno ya Ally Kamwe na baina ya maneno ya Ahmed Ally, kwamba Ahmed Ally asipigwe faini, asiadhibiwe, aadhibiwe Ally Kamwe. Maana yake kuna mazungumzo yalifanyika kabla ya msimu kuanza. Umeelewa? Kuna maneno yanayoendelea sasa hivi kwenye mpira. Walisema watawapiga mashabiki, watawaua watu, si ndio? Lakini Singida juzi wachezaji wao wamepigwa. Mpaka sasa hivi hakuna kauli ya kiongozi yeyote, sio bodi ya ligi, sio TFF, hata Simba wenyewe alojitokeza kulaani vitu kama vile, si ndio?
Sasa linapokuja swala la mpira hawataki Simba azungumziwe wakati kuna madudu yanaendelea. Wao wanamlalamikia refa kawaua dhidi ya RS Berkane, si ndio? Wao wanashindwa kutambua mpaka kufika fainali marefa walihusika. Stellenbosch pale South Africa alipata goli, hakupata goli?
Alipata.
Kwa nini ilikataliwa?
VAR
Imefanyaje? Si ndio niambie?
si imetumika kuangalia, sio goli.
Ikaonekana ni nini? Sio goli. Kwa nini? Nahitaji majibu. Alikuwa offside. Aliyetoa pasi ya lile goli alikuwa nani?
Mimi nimemsahau
Aliyetoa pasi ya goli alikuwa beki wa Simba. Vuta picha, beki wa Simba angejifunga lile goli, lingekuwa goli halali, lisingekuwa goli halali?
Kamba,
Kwa nini sasa inaonekana ni offside wakati goli pasi ametoa beki? Sheria 17 za mpira zinasema kwenye sheria inayohusisha offside, mchezaji akiwa ameotea akapiga mtu, lesa akapiga mchezaji mwingine, akapiga golikipa akaipunch, yule aliye offside akifunga ni goli halali. Umeelewa? Kwa sababu kuna rebound ya golikipa. Mchezaji akipiga ikala mtambao wa panya ikarudi, aliyeotea akafunga sio goli, kwa sababu ule mpira unatakiwa uguswe na mchezaji, aidha beki au golikipa, si ndio? Sasa wewe unaniambiaje kwamba yule beki wa Simba na beki akitoa pasi dhidi ya mtu ambaye ameotea ni goli linafungwa kwa sababu beki ndo katoa pasi? Unaniambiaje beki wa Simba katoa pasi kafunga mchezaji wa Stellenbosch alafu unaniambia sio goli? Wanapomlaumu refa dhidi ya RS Berkane wanatakiwa wa rewind background zao za mechi walizocheza mpaka wanafika fainali. Utagundua hawakustahili kufika fainali. Game na Al Masry robo fainali pale Misri, walipata goli, Al Masry ikakataliwa ni offside, si ndio? Wanakuja hapa wanaenda kushambulia, wanapata goli aggregate 3-2, wanaambiwa kwamba wamefanya faulo wakati wao ndio waliofanyiwa faulo. Kwa nini refa hakwenda kwenye VAR?
kwamba
Wanapolalamikia refa wanatakiwa watambue wao ndio waliofaidika sana na marefa wa ndani na marefa wa nje. Nitawashangaa na watakuwa ni wehu kama wataandika barua kupeleka FIFA eti refa kawaonea.
na wale ambao wanasema labda yale matukio yaliyotokea kwa Jonathan Sowah wanasema ni matukio ya kawaida, alikuwa na mhadaa mwamuzi.
Ni mwehu peke yake anayeweza kusema ni matukio ya kawaida, kwa sababu mechi ya Simba na Mashujaa, naomba utofautishe matukio yaliyotokea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa na Simba dhidi ya Singida. Content zile zote zilizowapatia Simba penati 2 kwa Mashujaa na zilizowanyima penati Singida Black Stars. Uniambie utofauti wake. Ndio maana nikakwambia hivi, yale matukio yangetokea upande wa Simba, unadhani zisingewekwa penati?
Matuta yote yale watu wangefaidika.
Kama atakuwa golikipa bora ni kwa matakwa ya marefari. Mechi na Fountain Gate, golikipa Fountain Gate anapewa kadi nyekundu. Kwanza tangu nazaliwa mpaka nafika hapa najitambua na kuanza kufuatilia mpira, sijawahi kuona golikipa anatolewa kwa kupoteza muda kwa kadi nyekundu. Simba anacheza na Fountain Gate, golikipa anapewa kadi nyekundu. Fountain Gate wanaweka mchezaji wakati kuwa golikipa. Fountain Gate walienda kushambulia wakapata goli la pili. Simba alikuwa anakufa 2-1. Tukaambiwa Kamara kafanyiwa faulo,
Malono alimgonga.
wakati Kamara na beki wake wamegongana. Mechi na Tanzania Prison, mechi inachezwa Mbeya. Simba anapata goli moja dakika za mwisho, goli analifunga Ateba. Ateba alifanya faulo kwa golikipa wa Tanzania Prison. Refa akaweka kati. Hizo nakutajia mechi ambazo zimewanufaisha Simba. 75% ya mechi walizoshinda Simba kwa goli moja moja hawakustahili kuondoka na pointi 3. Sijui kama unanielewa.
Kuelewa hapo ili.
Mechi wanacheza Pamba na Simba, Pamba walipata goli likakataliwa kwamba faulo imefanyika. Simba akaondoka na alama 3. Ili hali Simba alistahili kuondoka na alama 1. Fountain Gate na Simba, Simba alistahili kuondoka na alama 1. Fountain Gate alistahili kuondoka na alama 3, lakini kamnufaisha Simba alama 1. Mechi ya Coastal Union anachezesha Jafet Smart. Coastal Union anaenda kushambulia kupata goli la 3. Tunaambiwa mpira umeisha. Vuta picha, angekuwa anaenda kushambulia Simba, ile movement ingeuawa.
Lakini dada Eliza, watu wengi wanasema pia kwa nini haya masakata ambayo yanaendelea labda msingi uachia uongozi wa bodi ya ligi na TFF wao ndio wadili na hao waamuzi ambao wanahusika na hivyo vitendo ambavyo mnavizungumzia nyie, ila mnashinikiza timu zisipeleke vikosi uwanjani. Singida naye sijui kaiga kwenu, na nyie tumemsikia pia akasema hivyo.
Sisi hatushinikizi mtu, ila wanakerwa na madudu yanayoendelea, hasa mechi ya Singida na Simba. Tangu Singida anapanda, Singida marefa wamekuwa wanakuwa upande wa Simba 75%. Kuna mechi nadhani ilikuwa ni msimu juzi kama sio msimu jana, Simba alitakiwa kuondoka na alama moja pale Singida Liti, kama sio kufungwa kabisa, kwa sababu Simba aliondoka na alama 3 wakati Elvis Rupia anaenda kushambulia, tunaambiwa offside. Wakati mbele kuna beki, Elvis Rupia yuko huku, kule mbele kuna beki, alafu unaniambia offside. Juzi Soa kaenda kumpressurize beki ambaye ni Shemaloni, kafanya makosa kamwachia mpira. Soa anachukua mpira anaenda kufunga, Shemaloni akamvuta akamweka chini. Refa anakuambia sio faulo, ni fair challenge, tuendelee. Mwamuzi, kila mwamuzi duniani kote ana mapungufu. Unanielewa? Kombe la Dunia 2021 Korea Kusini wamewahi kutoa mpira nje, wakafunga goli, mpira ukaenda kati. Na ule mpira umetoka nje. Umetoka, wameukimbilia, wamechukua, wamefunga goli, ikawekwa kati. Ile mipira imefungwa alarm mbele ya viongozi wa FIFA na VAR ipo, lakini mpira ukapelekwa kati. Unanielewa? Newcastle amewahi kumfunga Arsenal. Mpira ametoa nje, akafunga goli, ikaenda kati na VAR ipo. Hilo ni tukio moja. So naomba unitafutie tukio ambalo lingine linaweza likawa la utata la lesa kwenye mechi ya Newcastle na Arsenal, ambayo ilikuwa inatakiwa Arsenal wanufaike, lakini refa akapeta. Kuwa na tukio moja kwenye mechi moja, refari akakosea, sio dhambi. Tunakuja kuwahukumu marefa kwamba wanapendelea timu fulani kutokana na matukio. Tukio linapokuja, tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, afu refa anacheka, alafu unaona reaction ya mwamuzi ni ya kawaida sana. Ndicho kinachopelekea sisi kuamua huyu refa kala hela. Kwenye mechi ya juzi Hersasi alikula hela.
Una uthibitisho gani sasa hapo dada Eliza?
Matukio, yani matukio ndiyo yanayopelekea sisi kuamua kabisa na dhahiri kabisa kwamba marefa wanatumika, kwa sababu hauoni reaction ya bodi ya ligi, TFF na wanaohusika na marefa. Hauoni reaction yao baada ya mechi, labda kamati ya masaa 72 imekaa, ukaambiwa mwamuzi fulani amefanyiwa hivi. Mechi ya Namungo na Simba, Namungo anakula umeme. Mpaka leo tunaendelea kumuona Jafet Smart ana survive kwenye ligi wakati kadi nyekundu imefutwa. Kitendo cha kufuta kadi nyekundu maana yake umekubali mwamuzi aliyekuwa anaamua ile mechi hakuwa sahihi kwenye sheria 17 za mpira. Maana yake tulitarajia kuona kadi nyekundu inafutwa na mwamuzi
Anapewa adhabu.
ya mechi ya Yanga na Azam. Azam anashinda goli moja. Azam anashinda goli moja. Baka anakula umeme. Baka hakustahili umeme. Baka hakuwa mtu wa mwisho. Sijui kama unanielewa. Kule kulikuwa na Boka, hapa palikuwa na Jobu, hapa palikuwa na Mwamnyeto, hapa yuko Baka. Sijui kama unanielewa. Sasa anakuwaje mtu wa mwisho?
Lakini ile haikufutwa sasa.
Lakini haikufutwa, si ndio? Wakaja wakafuta kadi ya Baka ya njano dhidi ya Coastal Union ambayo ndio ilikuwa halali.
Ona balance ama
Sio kwamba wana balance, kwa sababu ni mpango waliokuja nao tangu msimu unaanza kwamba Simba awe bingwa, Yanga asifikie rekodi ya Simba ya kuwa bingwa mara 4 mfululizo. Sijui kama unanielewa. Wewe, haiwezekani kadi nyekundu ambayo sio halali. Wanajua kabisa kadi nyekundu sinamfanya Baka akose mechi. Baka si alikosa mechi tatu. Mechi ya Tabora Yanga anafungwa. Ni kwa sababu Yanga hakuwa na mabeki. Jobu ana kadi tatu za njano, Baka ana kadi nyekundu. Anacheza Mwamnyeto pale na Andabwile. Andabwile anafanyiwa rafu, anatoka, Aucho anarudi chini. Si ndio? Wanakuja kwenye mechi ya Azam, ndo mechi. Sasa niambie, tangu mabeki wamekuwepo, niambie mechi ambayo Yanga amepoteza.
hakuna.
Maana yake kuna mpango mkakati unaoendelea.
Tangia msimu unaanza kulikuwa na mazungumzo baina ya Simba, TFF, bodi ya ligi na wanaohusika na waamuzi kwamba Yanga kipindi hiki asitoboe. Na mimi hili nimewahi kusema kwamba Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Yanga alikuwa anatembeza bakuli. Vuta picha Yanga akiwa na pesa, ana mzigo pale, Simba ana mzigo. Kama kuna timu itachukua mara 4 mfululizo.
Kwani kwamba Simba akikutana kashiba pesa na Yanga ana pesa za kutosha. Simba hawezi kuchukua mara 4 mfululizo kama ilivyotokea.
Hawezi kuchukua mara 4 mfululizo. Simba anachukua mara 4 mfululizo, Yanga anatembeza bakuli. Mwenye Zahera ana kikosi kimoja, anaenda kucheza Algeria na USM Alger, hana hata reserve mmoja. Anaenda kucheza Mbeya na Mbeya City, anapewa shilingi 2000 na mtoto. Mwenye Zahera ana kikosi hiki kimoja. Ndio Simba anachukua mara 4 mfululizo. Na tangu Karia aingie kwenye uongozi, Yanga analalamika. Hatukatai, Malinzi alikuwa kwenye uongozi, si ndio? Malinzi alikuwa na, tuseme labda alikuwa ni favorite sana kwa Yanga, lakini kuna madudu alikuwa anayakemea. Umeelewa? Malinzi mpaka anatoka, anafungwa. Uongo? Malinzi hakuwekwa ndani. Sasa Malinzi alikuwa hasimami. Unajua, fanya kazi usionyeshe mapenzi yako. Duniani kote kila mtu ana timu anayoshabikia, lakini usifanye kila mtu akajua timu uliyopo. Kwani Magufuli kuna asiyejua alikuwa shabiki wa Simba?
Hakuna sijui.
Uliwahi kumuona anafanya ujinga kama unaoendelea?
Hapana.
Wangapi wamepita pale TFF
Wengi tu.
mpaka wa Yanga? Kipindi TFF inaitwa Fati. Yanga hakuwahi kuzuiliwa asicheze michuano ya kimataifa. 2008 Yanga amegomea Kagame, na muda huo walipanga Yanga na Simba. Hela imekuwa ndogo, Simba kamzunguka Yanga, Simba kaenda kacheza kombe la Kagame. Yanga hakuadhibiwa.
Adhibiwa.
Nani aliyepiga kelele? Tunachokihitaji ni TFF wasimame kwenye sheria na kanuni, alafu tuone serikali, nani atakayetoka serikalini kuja kufanyaje? Kuingilia masuala ya mpira, turuke naye. 2008 Yanga anasimamishwa kucheza michuano ya kimataifa, bunge ndio lilipiga kelele. Sijui kama unanielewa. Nakwambia hivi, TFF na bodi ya ligi tunachokihitaji wasimamie sheria na kanuni, alafu wapishe kwamba wao wameshasimamia sheria na kanuni, alafu tuone nani ambaye anaingia kwa ajili ya kuharibu mpira, ili sisi mashabiki turuke naye.
Kwa hiyo hamuoni kama mnazidi kuanikiza vilabu vingine na vyenyewe vile vina tabia hiyo kwamba hatuchezi hatuchezi. Si ligi inaharibika Eliza?
Na ni bora iharibike tena. Ninachokipenda zaidi, au tukienda mbali zaidi, taifa lifungiwe kushiriki michuano ya kimataifa. So timu ya taifa, so vilabu. Tuwe tunacheza humu kwa sababu ya ujinga unaoendelea. Wewe juzi wanalalamika kwamba CAF amewafanyia hujuma kwenye uwanja wa Mkapa, si ndio? Juzi wameletwa wahusika wanaotakiwa kupima uwanja, wamesema bado 70% uwanja kukamilika. Unalalamika nini? Na hawajazuiliwa. Kwenye mechi ya robo finali Al Masry na Simba, ule uwanja CAF anawauliza Simba, uwanja uko sawa? Simba wanakubali. Mechi ilivyopigwa pale nini kilitokea?
Maji yalikuwa mengi sana.
Kitendo cha watu wanatoka na laba, sijui fagio, wanaenda kutoa maji uwanjani, ndio kitu kiliwakera CAF. Wakawaambia Simba, tafuteni uwanja wenu utakao kuwa wa nyumbani wa nusu fainali na fainali. Uwanja wa Amani Zanzibar. Umeelewa? So kwamba Simba hawakuwa na taarifa kwamba mechi inapigwa Amani, ila wao ndo waliofanya ujinga kushindwa kuwapa taarifa mapema mashabiki zao. Wao niambie kwamba Berkane ndo aliyepata taarifa kabla ya Simba kupata taarifa kwamba uwanja wake wa nyumbani ni Amani. Wao walijua kwamba CAF inaongozwa na Karia, CAF inaongozwa na Mguto, kwamba kuna hekima na busara kule. Sa imagine vile vitu wanavifaa maneno walioyatoa mtandaoni. Imagine mashabiki wa Yanga ndo wanayoyatoa, afu wanawatolea TFF. Sasa hivi wangekuwa wapi?
Yale kwamba atakayejichanganya tunampiga.
Wangekuwa wapi mashabiki wa Yanga? Ndio maana nakwambia hivi, mpaka sasa hivi na kauli zinazoendelea ambazo ni kauli tata, lakini hamna aliyejitokeza kukemea zile kauli. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tusimamie kanuni na sheria, waache mahaba na timu zao. Kama wameaminiwa kusimamia kanuni na sheria, Wasimamie kanuni na sheria, waachane na masuala ya mapenzi na vilabu, wasimamie kanuni na sheria na tupate ligi halali, na sio hii ligi tunayoambiwa ligi bora ya 4 wakati ina madudu kibao. Timu moja imeshinda mechi ambazo haikustahili kushinda takriban 7 mpaka 8.
Mimi nimemaliza dadangu.
Karibu.